Ni wazi kwamba unajiona ni mtu ambaye umekata tamaa. Ni wazi kwamba unajiona ni mtu ambaye hauna thamani. Ni wazi kwamba unajiona ni mtu ambaye umenyong'onyea, umevunjwa moyo kwa changamoto ambazo unazipitia, kwa maisha ambayo uko nayo, kwa kuhuzunika na kujiona kana kwamba Mungu amekusahau. Nataka nikutie moyo wewe ambao unanisikiliza, ambao unanitazama. Pengine kuna situation yote ambayo wewe inakukabili, pengine kuna changamoto zozote ambazo wewe unazipitia, pengine kuna maumivu ambayo uko nayo ndani ya moyo wako yamekufanya ujione kama huna maana, yamekufanya ujione kama huna thamani katika hii dunia. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu ni wa kwetu sote. Mungu anatuwazia yaliyo mema. Haijalishi mazingira ambayo uko nayo, haijalishi changamoto ambazo unapitia, haijalishi situation yoyote ambayo wewe uko nayo. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Wakati mwingine Mungu anatupitisha kwenye mazingira magumu ili kupima imani zetu. Wakati mwingine Mungu anawaondoa watu kwenye maisha yetu na kutuacha tuwe wenyewe ili kusudi lake liweze kutimia. Wakati mwingine unaweza kuona watu wako wa karibu ambao uliwaamini na kuwapenda na kuwathamini wanatoka kwenye maisha yako. Usivunjike moyo. Pengine Mungu amewaondoa ili kukupandisha viwango vya juu, ili kukupandisha viwango. Lakini wanadamu tumekuwa ni watu wa kunungunika. Ni kweli inawezekana ulimpenda, ni kweli inawezekana alikuwa ni rafiki ambaye ulimwamini, ni kweli inawezekana ni mtu ambaye ulikuwa unaona kwamba ndio wa maisha yako. Lakini Mungu anapowaondoa, usihuzunike, usijione kama hauna maana. Mungu amewaondoa watu kwenye maisha yako ni kwa sababu anataka kukupeleka viwango vingine. Pengine wangeendelea kubaki kwenye maisha yako, wangekuwa kikwazo cha wewe kufikia mafanikio. Lakini watu kwenye station kama hiyo ndio ambapo wanafikia, wanaanza kumkufuru Mwenyezi Mungu. Mungu, mbona unioni? Mungu, mbona mimi unaniondolea watu kwenye maisha yangu? Mbona mimi ni mtu wa kukataliwa? Mbona mimi? Usivunjike moyo, Mungu ana makusudi na wewe. Kama bado upo, jua kwamba Mungu ana makusudi na wewe. Mungu amekuumba wewe kwa makusudi na ndio maana bado unaishi. Jaribu kutembelea hata siku moja Muhimbili au kwenye mahospitali mengine, uangalie watu wanavyoumwa, uangalie watu ambao wamepata ajali mbaya, uangalie watu ambao wanapitia maumivu magumu. Wewe huko ni mzima, si kana kwamba wewe ni mwema sana, si kana kwamba wewe ndio ni mwema sana kwa Mwenyezi Mungu, lakini Mungu amekuacha ni kwa makusudi. Mungu ana mpango na wewe kwenye maisha yako. Mungu ana mpango na wewe katika station ambayo unapitia. Mungu ana mpango na wewe, na ndio maana anakunoa ili uweze kufikia katika kusudi lake. Changamoto za maisha zisikufanye ukamkufuru Mungu. Ndio maana tunaambia kwamba tumshukuru Mungu kila jambo. Tumshukuru Mungu kwa situation ambayo yoyote ambayo tunapitia. Mimi mwenyewe ni ushuhuda tosha, naweza nikajishuhudia mwenyewe. Mimi kuna situation ambazo nimezipitia, ukuaji wangu ulikuwa ni ukuaji wa mateso sana. Nilipata magonjwa ambayo hata sijui yalikuwa yanatokea wapi. Kwa ambao wameanza kunifuatilia kipindi cha nyuma wanajua story yangu nilishaitoaga kipindi cha nyuma kwamba kuna situation ambazo nilizipitia, Mungu amenivusha hata kuwa hai hivi ninavyokuambia, na kwamba kiungo kimoja kwenye mkono wangu huu, bega langu la kushoto, umeona hapa? Na kuambia kitu ambacho kipo hapa, mimi ulitoka mfupa. Ulitoka mfupa mkubwa. Ilikuwa ni jipu kubwa, usaha ulitoka lita 2.5. Nataka nikupe tu ushuhuda kidogo, nikwambie kwamba Mungu ana makusudi na wewe ambayo haiwezekani hata kama unapitia situation yote kubwa namna gani. Tizama hapa. Umeona hapa? Ulitoka mfupa mkubwa. Ilikuwa ni jipu ambalo kila hata madaktari walikuwa wanalitazama walikuwa wanashangaa. Nilifanyia upasuaji, usaha ukatoka lita 2.5. Baadaye mfupa ukawa unachomoza unachomoza, madaktari wakaenda, mamangu alinipeleka hospitali baada ya mfupa ule kuwa mkubwa, madaktari wakapima wakasema natakiwa afanyiwe upasuaji, na ndani ya kufanyia upasuaji kuna mawili, anaweza akafa ama akapona. Nataka nikuambie kitu kwamba Mungu akiwa na makusudi na wewe, hata alikukute jambo gumu na kiasi gani, hauwezi kuzurika. Nimepelekwa hospitali, madaktari wanasema bwana, huyu mtoto lazima afanyiwe upasuaji, na katika kufanyia upasuaji kuna mawili, anaweza akafa ama akapona. Kwa hiyo mama, kama uko tayari saini. Mama akasaini, aliongea neno moja tu, kama Mungu amepanga aisha ataishi, na kama Mungu hajapanga, yote ni mipango ya Mungu. Tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa kila jambo, haijalishi mazingira ambayo uko nayo.
Nikapangiwa siku ya kufanyia upasuaji. Ilikuwa siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Jumapili nipo kanisani nakuta aloe inaniambia bandua hapa. Kubandua nakuta ile mfupa umetoka umeng'ang'ania kwenye bandage. Jumatatu ambayo nitakiwa niende kufanyia upasuaji, mama tunaenda hospitali, anaenda na ule mfupa, anamwambia madaktari mfupa umetoka wenyewe. Madaktari walibaki midomo wazi. Haiwezekani, kwa nini mfupa utoke wenyewe? Na ilikuwa ni lazima nifanyie upasuaji. Sasa nakufundisha kitu ambacho najua Mungu akiwa na kusudi na wewe, hata wapambane vipi hawezi kukuangamiza. Kwenye station ambayo mimi nilipitia kwamba ni lazima nifanyie upasuaji ili mfupa uweze kutoka, lakini ule mfupa ukatoka wenyewe, ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani. Wanadamu wanaweza kufanya kila jitihada za kutaka kukuangamiza, kila jitihada za kutaka kukuondoa, lakini kama Mungu bado anakuhitaji, hauwezi kufa. Na ndio maana unaweza kukuta mtu anapata ajali, ajali mbaya, wanaweza akafa wengine wote, lakini yeye akatoka ni mzima. Si kana kwamba yeye ni mwema sana, lipo kusudi Mungu, wakati wake haujafika. Sasa kwa nini wewe unapitia changamoto ngumu? Kwa nini wewe kuna watu ambao wamekuumiza? Kwa nini wewe labda unaumia kwa sababu watu fulani wamekukataa, kwa sababu watu fulani wamekuvunja moyo, unajiona huna maana? Tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Na ndio maana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo akafa kwa ajili ya dhambi zetu sisi, ili mimi na wewe tupate kuwa na uzima. Mimi najipa imani kwamba hata kama leo mimi naonekana sina maana kwa watu, hata kama leo naonekana sina maana, lakini najua lipo kusudi la mimi kuwa hai. Na ipo siku Mungu kuna mahali ananipeleka. Kama aliweza kuninusuru na yale mapito ya nyuma ambayo nilipitia, hata wewe anaweza kukunusuru kwa yale mapito ambayo unapitia, kwa ile situation ambayo upo nayo. Na kama bado unapumua tu, ni jambo la kumshukuru Mungu. Haijalishi wewe kama uko katika mazingira ya aina gani, lakini kama bado unapumua, mshukuru Mungu. Kuna watu wanaondoka kwenye maisha yetu ni kwa sababu Mungu ameruhusu waondoke ili tu Mungu atupeleke viwango vya juu. Neno uvumilivu, nataka nikwambie, ni neno dogo sana. Kila siku huwa naliongea. Neno uvumilivu ni neno dogo sana, lakini lina maana kubwa katika maisha ya mwanadamu. Chochote unachokipitia, changamoto ambayo uko nayo, ivuke na weka nia na weka na uvumilivu, utafikia mahali ambapo unapataka. Haijalishi. Haijalishi. Pengine unaweza kusema, wewe unaongea tu ujue maisha ambayo mimi niko nayo, ujue situation ninayopitia. Najua hizo situation ambazo unapitia, changamoto ambazo unapitia, lakini yote kwa yote kama bado unapumua, mshukuru Mungu hata kwa hicho kidogo ambacho amekupa. Kuna wakati unaweza kujiona wewe unapitia maisha magumu. Chunguza barabarani, kuna watu wako barabarani humo wanaombaomba, lakini wewe hata kama unapata neema ya kula mlo huu mmoja, mshukuru Mungu. Kuna watu hata huo mlo mmoja hawapati. Mshukuru Mungu. Jenga tabia kumshukuru Mungu kwa kila jambo ambalo unakutana nalo. Ya kwangu ni hayo tu. Kwa jina naitwa Gift Mwamba, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania. Nimeamua nikutie moyo kwa huu ujumbe, na imani ukiusikiliza kuna mahali unaweza ukakupeleka, kuna viwango fulani vinaweza kuna kitu fulani unaweza ukajifunza kupitia huu ujumbe ambao nimekupa. Naomba uendelee kusubscribe katika akaunti yangu ya YouTube. Kuna vitu vizuri vinakuja mwaka huu kabla hujaisha. Kuna jambo zuri nitakuwekea ambalo na imani ukilisikiliza hautobaki kama ulivyo. Na wewe ambao bado hujasubscribe katika akaunti yangu ya YouTube, subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mimi nawashukuru wale wote ambao wananiunga mkono. Mungu awabariki sana. Mungu ni wetu sote. Mungu anatuwazia yaliyo mema. Never give up.